Sekeseke la ndoa ya Manara bana limeendelea kupata nafasi, na utakumbuka kwenye headlines kwenye baadhi ya mitandao ama sehemu tofauti tofauti huko mtandaoni walikuwa wakimhusisha Diamond kama kuhusika hivi kwa namna moja ama nyingine. Baadhi walikuwa wakiandika kwamba kuna namna huyu dada alikuwa akiwa na mawasiliano na Diamond wakati waliposafiri. Wengine wakawa wanasema kwamba Diamond mara kamzunguka Manara kwenye hili, kafanya kitu na vitu vya namna hiyo. Hayo yote yamejadilika sana mtandaoni licha ya sehemu yoyote ile kutokusikika hedha kutoka kwa Manara ama hata kwa huyu mke wake wa pili mwenyewe kulizungumzia swala hilo. Muda mfupi uliopita Diamond Platnumz kaibuka mtandaoni na kuweza kumpa ushauri na kumpa moyo Manara kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea juu ya ndoa yake na mke wake mdogo. Sasa Diamond ameposti picha Manara kwenye Insta story na kuandika ushadadi na taafrija za baadhi ya watu juu ya mtihani huu wa ndoa ya Bugatti unaonyesha ni kiasi gani walivyokuwa na wivu na husda na ndoa zake. Utazani labda wao walizuiwa kuoa ama kuolewa vile. My brother Haji Manara, hili nalo litapita kama mengine yalivyokwendaga, na kwa ninavyokujua hata pressure huna, maana sana sana limetuongezea upeo maarufu na deals za endorsement kwa kuzungumziwa na nchi 24/7, yani saa 24 katika siku 7. Hii ameiandika Diamond Platnumz kwenye Insta story na kuweza kukata lile vuguvugu la maneno ambayo yalikuwa yakihisiwa labda kuna namna fulani hivi pia Diamond amehusika labda kwenye kuivuruga hii ndoa, lakini amejitokeza mtandaoni na kumpa moyo Manara ama kumwambia namna ambavyo au kuonesha namna ambavyo Manara huenda hana pressure kama vile ambavyo watu walionayo huko mtandaoni katika kujadili hili ambalo linaendelea. Hii hapa ni Ayo TV Updates.